Muda gani ni maalum kwa wanachama wanatakiwa kulipa ada zao?
Kwa mujibu wa katiba ya Young Africans, muda wa mwanachama wa kulipa ada yake ni kuanzia tarehe 1 mwezi wa 7 mpaka tarehe 30 mwezi Juni.
Ndio. Okay.
Yaani ule muda wa msimu ambao tunaanza.
Oh.
Sisi msimu wetu au mwaka wetu tunauhesabu sawa sawa na mwaka wa fedha.
Amwanzi Januari nye?
Hapana, hapana, ni tarehe 1 mwezi wa 7 mpaka tarehe 30 mwaka unaofuata mwezi wa 6.
Hapana. Naanza na mwaka wa mashindano. Yes. Mwezi wa 6.
Na mwanachama ambaye amelipa ada yake hata ile 30 mwezi wa 6 hakulipa mwaka wote toka kwa mfano mwaka jana, ambaye hakulipa Julai 1 mwaka jana mpaka tarehe 30 mwaka huu Juni, anapolipa tarehe 30 ikipinduka usiku saa 6 ikaja tarehe 1 mwezi wa 7, anapaswa kulipa tena, maanake ni msimu mpya.
Ndio. Ndio. Ndio.
Yes, lakini tumewapa wigo. Katiba imewaruhusu wanachama na mashabiki. Kwenye usajili wetu wa kurasimisha tunaweza kuwarasimisha mashabiki kuwa mashabiki rasmi na mashabiki kuwa wanachama. Tuna segment mbili pamoja na watoto. Kwa hiyo sasa hawa wanachama tarehe 1 mwezi wa 7 inapofika wanakuwa na miezi 6. Wanatakiwa ndani ya miezi 6 mpaka tarehe 31 Disemba wawe wameshalipa ada zao. Na ikitokea hujalipa ndani ya miezi 6 unakuwa counted kama sio mwanachama mpaka pale utakapolipa. Na wale ambao hawakulipa sasa toka mwaka jana, ule msimu mwaka jana wote mpaka tarehe 30 Juni, ada zetu kwa mwaka mmoja ni shilingi 24,000. Yaani ni shilingi 2,000 kwa mwezi. Kwa hiyo sasa watatakiwa kulipa 48,000. Maana yake utakuwa unadaiwa ada ya misimu miwili. Maana yake unapo deposit whether kwa simu au kupitia benki, ukideposit 24,000 utakatwa deni, na system imesetiwa hivyo. Ukilipa 48,000 utakuwa current mwanachama. Kwa muda wetu ni miezi 12 kuanzia tarehe 1 mwezi wa 7. Na hili swali wamekuwa wakiuliza wanachama wengi kupitia sehemu mbalimbali. Hata kama ulilipa Februari, March, April, May, hata tarehe 30 Juni, mwaka unapopinduka kuanza tarehe 1 mwezi wa 7 unapaswa kulipa tena.
Ibidi ulipe. Okay.
Ndio.
Sawa sawa.